Katika sekta ya habari tunakusudia kufanya mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili kuendana na mabadiliko katika sekta ya habari. Na hapa tunakusudia tuwe na sheria moja inayosimamia sekta ya habari kwa ujumla wake, badala ya sasa utangazaji na print media kuwa na sheria tofauti. Ya pili, kuratibu utungwaji wa sheria ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Tutaka TBC iwe na sheria inayojitegemea. Lakini kujenga studio maalum kwa ajili ya vipindi vya moja kwa moja vya redio na televisheni, kuanzisha redio ya Afrika itakayotangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuendeleza matumizi ya Kiswahili na kujenga umoja wa Afrika. Tunaanzisha redio itakayokata Afrika nzima, tulilete bara letu pamoja, tupandishe hadhi ya Kiswahili chetu. Lakini ya jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kusimamia sekta ya habari kwa kusimamia iendelee kukua, kuhamasisha vyombo vya habari vya nje katika kutangaza Tanzania, kubrandi nchi yetu, lakini kuendelea kujenga na kufunga miundombinu ya utangazaji katika wilaya 9 kati ya 21 ambazo hazina usikivu au zina usikivu hafifu, kuendelea na ujenzi wa makao makuu ya TBC jijini Dodoma, ununuzi wa mitambo na vifaa vya utangazaji vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii kwa lengo la kuunganisha studio 5 za Mikocheni, Zanzibar, barabara ya Nyerere, Dodoma na Arusha. Kununua gari moja ya kurushia matangazo ya televisheni mbashara, kukamilisha ujenzi wa majengo ya kiwanda cha uchapaji na kufunga mitambo ya kisasa ya uchapaji wa magazeti ya serikali, kuanza taratibu za ujenzi wa kituo cha habari ambacho kitajumuisha chaneli ya televisheni ya serikali, studio ya kuzalisha maudhui, vyumba vya mikutano, mifumo ya kufuatilia habari zinazotokea duniani na kutoa fursa kwa waandishi wa habari kufanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa mawasiliano, wizara imepanga kutekeleza yafuatayo: kufanya mapitio ya sera ya taifa ya mawasiliano ya simu ya mwaka 97 na kukamilisha uishaji wa sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003. Kuratibu uimarishaji na upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini, kuanzisha utaratibu mahususi wa kugawa masafa kwa ajili ya redio za utangazaji kidigitali, yani digital frequencies. Mwaka huu tunaanzisha sababu pamekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa frequency. Kuratibu utungwaji wa sheria ya kuimarisha matumizi na kuhakikisha uendelevu wa mfumo wa anwani za makazi hapa nchini. Kuratibu uanzishwaji wa anga la juu nchini, ikiwemo kufanya maandalizi ya kurusha satellite yetu kama nchi na kuwezesha urahisi na unafuu katika upatikanaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini. Na hapa nimshukuru sana Rais Samia, jana ametangaza hadharani, sasa mwaka huu wa fedha Tanzania tutakuwa na satellite yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuandaa mpango wa uwekezaji katika sekta ya mawasiliano, kusimamia utekelezaji wa biashara mtandao e-commerce, kuratibu uanzishwaji wa maghala maalum ya kuhifadhia bidhaa, huduma ya ugomboaji na ushuru wa forodha ili kuwezesha biashara mtandao, kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa broadband wenye kasi zaidi, National Broadband Strategy, kuratibu utekelezaji wa mradi wa miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na televisheni vijijini, lakini ukamilishwaji wa shughuli za ujenzi wa mkongo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa TEHAMA, katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA nchini, wizara inategemea kufanya majukumu yafuatayo. Moja, kuhuisha sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 na kuandaa mkakati wa utekelezaji, kuandaa mkakati wa taifa wa matumizi ya teknolojia zinazoibukia, yani emerging technologies, kama vile artificial intelligence, robotics, Internet of Things, ili kuiwezesha nchi kufikia mapinduzi ya 4 ya viwanda, fourth industrial revolution. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuratibu na kuwezesha matumizi ya mfumo wa mikutano ya video conferencing katika ngazi za wizara, mikoa 26, halmashauri 185 nchini, na kufanya tathmini ya uanzishwaji wa smart cities katika mikoa ya Dodoma, Arusha na Mbeya.
Kuendelea na utaratibu wa uendelezaji wa mifumo ya kitaifa nchini, kuandaa mkakati wa kuboresha matumizi ya tafiti za TEHAMA, kuendelea kuboresha usimamizi wa uanzishaji wa kampuni changa za TEHAMA kwa kuboresha mazingira ya kisera, kisheria, kikanuni na usimamizi. Kuanzisha vituo vitano vya kanda vya kusaidia kukuza taaluma na ubunifu wa TEHAMA, kuunganisha taasisi za serikali kwenye mtandao mmoja, yani GovNet, kuwezesha usimikaji wa vituo vya huduma pamoja nchini, kujenga maabara tatu kwa ajili ya kufufua vifaa vya TEHAMA katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Lakini kujenga uwezo wa wataalamu wa TEHAMA 500 serikalini katika maeneo yenye taaluma haba ikiwemo artificial intelligence, big data analytics, machine learning, augmented reality. Lakini ya mwisho, ujenzi wa kituo cha taifa cha kuhifadhi data Zanzibar na kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha taifa cha data Dodoma, pamoja na kusimamia uanzishwaji wa vyuo viwili vya TEHAMA, kimoja Nala na kingine Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwezesha nchi kuelekea katika uchumi wa kidigitali, hususani kuhimiza mfumo wa kufanya biashara bila fedha taslimu, cashless economy, ambao unawezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA. Mpango mzima wa mwaka huu wa fedha, tunaombea fedha hapa, tunataka tuipeleke nchi yetu kwenye cashless economy. Ili kufanikisha haya kwenye sekta zote za uchumi na kijamii, wizara imepanga kufanya mabadiliko na maboresho makubwa kwenye sekta ili kuendana na mageuzi haya, ikiwemo kuharakisha ujenzi, uendelezaji na usimikaji wa miundombinu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Vile vile wizara itafanya mapinduzi kwenye taasisi za kisekta kwa lengo la kuimarisha mashirikiano na sekta binafsi, kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA, ikiwemo uanzishwaji na uendelezaji wa kampuni changa, yani startups, kuwezesha sekta nyingine kuelekea kwenye mapinduzi haya ya kidigitali na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Aidha, wizara yangu itahakikisha uchumi wa kidigitali unawekewa mazingira bora ya kiudhibiti, lakini mtandao uwe salama na kiuwekezaji, ikiwemo kuandaa sera, miongozo, taratibu, lakini kikubwa kulinda maadili ya Kitanzania na kuhakikisha usalama mtandaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatarajia kutekeleza yafuatayo kuhusiana na usalama mtandaoni. Moja, kufanya tathmini ya mkakati wa kitaifa wa usalama mtandaoni wa 2018-2023 ambao tunaumalizia, lakini kuandaa na kutekeleza mkakati mpya wa 2023-2028. Kusimamia utekelezaji wa mkakati wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandaoni, kusimamia ukamilishwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa miundombinu muhimu ya TEHAMA, yani critical ICT infrastructures, kuimarisha muundo wa kiutawala na kiusimamizi wa ulinzi dhidi ya uhalifu wa mtandao, lakini kuimarisha uwezo wa wakaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujenga uwezo wa wizara kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kazi zifuatazo zitafanyika: kuendeleza wataalamu wa ndani na nje ya sekta kwa kutoa mafunzo ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya TEHAMA na elimu ya matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kwenye sekta nyingine, kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari, kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa kununua vitendea kazi, kuelimisha umma juu ya teknolojia mpya za kidigitali kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi salama na yenye tija.